Mwili wa jamaa aliyezikwa Septemba mwaka jana katika kijiji cha Nabisiongo, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, na familia ya jamaa kwa jina Stephen Ogola umefukuliwa. Familia hiyo ilizika mwili huo ikidhani ni ya mpendwa wao. Ogola alijitokeza miezi miwili baadaye wakidhani alifariki kwenye mkasa wa Ziwa Victoria. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala anaarifu zaidi.
Ni baada ya Stephen Ogola kurejea nyumbani mwezi Novemba kutoka visiwa vya Ziwa Victoria na kugundua kuwa familia yake ilizika mwanaume mmoja kwa boma lake ambaye alikufa maji katika mto Suo akidhaniwa kuwa ni yeye. Kucheleweshwa kwa kufukuliwa kwa mwili huo kumetokana na hali ya kusubiri amri kutoka kwa mahakama ya kuruhusu mwili huo kufukuliwa. Bi Helen Ng'ombe ni chifu wa kata ya Nang'oma.
Tumepewa court order tuweze kuifanya ya kufufua mwili ambao mtu anaitwa Stephen Ogola. Mwili wake ulipatikana Suo, ambao wanafamilia walidhani ni yeye alikuwa ametoweka kwa muda fulani kutoka nyumbani.
Wazee wa jamii ya Bakhone wamefanya tambiko kwa kumchinja kondoo na jogoo pamoja na shughuli zingine za kutimiza kimila ikiwemo kubomoa nyumba yake ya awali na kunywa pombe ya kienyeji. Mzee wa jamii ya Bakhone Dismas Kasiba anatuelezea jinsi mpangilio utakavyokuwa kulingana na kimila ya jamii hii.
Kitu cha kwanza siku ya leo, kabla hujafufua huyo mtu hapo, kondoo ikuweko, tuko nayo tayari leo, kuku ikuweko, wale wanatoa huyo mtu hapo, lazima tufanye utamaduni wetu katika kijiji chetu cha Busendebala. Tuchinje kwanza kondoo, tuchinje kuku, alafu huyu mtu kimtoa hapo aende mahali anataka akue. Huyu kijana tulikuwa na dania amekufa, ni kumbe tumemuona hapo. Atakanyaga kwa hiyo damu mahali tumechinjia hiyo kondoo, akanyage ndani yake na ajiapa kwamba mimi sio ule aliyokufa. Tangu akuje kwa boma letu hapa kwa ndugu yangu hapa, hajakanyaga kwake. Tunataka wafufue huyo mtu ndio atoke ndio aingie kwa boma lake.
Kwenye hafla hiyo ambayo ilifanyika chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi, Ogola ameelezea kufurahia kwa imemweka huru kwa kuwa tangu aliporejea nyumbani kwao mwaka jana hajaruhusiwa kufika kwa boma lake mbali na kutembelea jamaa na marafiki wake. Kulingana na Stephen Ogola, anasema kwamba kufanikishwa kwa shughuli hii ya kufukua mwili huu utampa afueni kubwa zaidi, kwa kuwa hapo awali amekuwa akiitwa pepo na wenyeji wa eneo hili hawaamini ya kwamba ni mwanadamu. Na sasa kufukuliwa kwa mwili huu utawezesha wenyeji wa eneo hili kuamini ya kwamba kwa hakika si Ogola alifariki, bali Ogola yu hai.
Amolo. Tangu nikuje kwa hii maneno nimekuwa nikigaguliwa na watu. Hakuna boma ambayo inaendanga, mimi nakaanga hapa kwetu, labda kwa kanisa peke yake. Kila mtu amenikagua, hakuna mtu akiniona kwa barabara, wengine wanakuwa wananikimbia. Lakini naomba tu kwa siku ya leo, hiyo mambo ikifanyikana siku ya leo, naomba labda nitakuwa huru. Nimekuwa nikiteseka sana kwa hii mesa ambayo nimekuja, nimeteseka sana. Ndio sababu nimeomba serikali wakuja wanisaidie, watoe hiyo mwili, ndio watu wanichukue kama mimi pia ni binadamu. Sababu mimi wananitanga mimi ni pepo. Wengine wananitanga mimi ni pepo, wengine wanataka hata kunikaribia, wengine wamenichukia sana, hata mandugu zangu, watu tu, kila mtu.
Aidha, maafisa wa polisi wamechukua mabaki ya mwili huo na kuupeleka katika chumba cha wafu cha hospitali ya rufaa ya Busia. Ni miezi 5 sasa tangu mwili huu ulipozikwa na sasa unafukuliwa. Kitendawili ambacho kinasalia kwa sasa kwenyeji hawa ni kutathmini ya kwamba mwili huu ni wa nani na utazikwa au unatoka wapi. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya amewataka wauguzi kupitia viongozi wao kukubali kufanya mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kudumu kwa mgomo wao.